Habari za leo mwana SnS, karibu tena Simulizi na Sauti. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, huwa nakuletea makala mbalimbali na ripoti mbalimbali. Na leo nataka twende tuangalie moja ya watu ambao wameacha alama kubwa sana duniani. Historia itaendelea kuwakumbuka kwa miaka mingi sana. Naye sio mwingine bali ni Saddam Hussein, ambapo katika makala hii yenye jina la Saddam Hussein, hadithi ya Bigiji iliyotemwa baada ya utamu wake kuisha na nchi za Magharibi. Kwa nini nimesema hivyo? Haya yote sasa tutayaona kwenye makala haya. Namna gani Saddam Hussein aligeuka kuwa wengi ambao walisalitiwa na wale ambao yeye aliwaona mwanzo kama marafiki zake ambao walimsapoti, akawa ametekeleza mambo yao mengi ambayo yalikuwa yanalinda maslahi yao, lakini baadaye akawa ameweza kusalitiwa na hao hao ambao aliwaamini. Yote haya unayapata katika makala haya. Sasa tuanze makala yetu ambapo tunasema historia huwa inatazama baadhi ya watu kama mashujaa, lakini pia huwa inatazama baadhi ya watu wengine kama madikteta. Lakini kuna wachache sana ambao historia huwa inawachora kwa vyote hivyo viwili kwa wakati mmoja. Kwa upande mmoja inamchora mtu huyo kama dikteta, lakini kwa upande mwingine inamchora kama kiongozi shujaa. Kwa hiyo historia huwa inachora baadhi ya hao watu hivyo. Na huyo mtu ambaye historia inamchora kwa picha zote hizo mbili sio mwingine bali ni Saddam Hussein, ambapo amekuwa miongoni mwa watu hao wachache ambao historia huwa inawachukulia hivyo. Saddam Hussein alikuja kama mkombozi wa taifa lake, akatawala kwa mkono wa chuma, kwa sababu nafahamu viongozi wengi ambao nchi za Kiarabu ukiona wamesimamisha na kuzifanya nchi hizo zikawa na amani, basi kuna mkono wa chuma hapo. Kwa hiyo alitawala akawa ameijenga Iraq yenye nguvu, lakini hatimaye alitupwa pembeni na wale waliomlea kama Bigiji ambavyo inatemwa baada ya utamu wake kuisha. Sasa swali la kujiuliza ni moja tu, je, kuondolewa kwake kulileta amani au ndicho ambacho kilikuwa chanzo cha janga kubwa zaidi kwa Iraq na Mashariki ya Kati? Na hii sasa ndiyo hadithi ya huyu kiongozi ambaye aliungwa mkono kwa damu, akatumika kisiasa, lakini kisha akaangushwa na kunyongwa hadharani mbele ya dunia zima mwezi Disemba mwaka 2006. Sasa unaweza ukaangalia, nimesema kwamba aliungwa mkono kwa damu, hiyo nayo utaiona mbele, lakini baadaye tena akaonekana yeye ni mbaya. Sasa Saddam Hussein na upendo wa Magharibi, namna ambavyo nchi hizo zilimpenda, tunasema kwamba kati ya miaka ya 70 na miaka ya 80 Saddam Hussein alikuwa ni kipenzi cha nchi za Magharibi. Alipoingia madarakani rasmi mwaka 1979, Marekani, Uingereza na Ufaransa wote kwa pamoja walimuona kama kiongozi imara ambaye angeweza kuzuia ushawishi wa Iran, ambayo Iran kipindi hiko ndiyo kwanza ilikuwa imetoka kukengeuka na nchi za Magharibi baada ya mapinduzi yale ya Kiislamu. Na hayo mapinduzi sasa yaliongozwa na yule Ruhollah Khomeini. Kwa hiyo Saddam Hussein akawa mshirika wa muhimu sana na wa kimkakati kwa nchi za Magharibi. Saddam Hussein alionyesha sura ya taifa yenye matumaini, lakini pia Saddam Hussein alipigania elimu, alijenga miundombinu pamoja na kuendesha siasa kali za utaifa wa Kiarabu. Nchi za Magharibi zikawa zimemtazama kama ukuta dhidi ya ushawishi wa Kiislamu wenye misimamo mikali, hasa baada ya kuibuka kwa Iran kama dola ya kidini kipindi hiko. Magharibi hawakujali rekodi ya haki za binadamu, walimtumia na walimpatia silaha, taarifa za kijasusi pamoja na msaada wa fedha, mradi tu awe adui wa maadui wao. Sasa tuje tuangalie vita vya Iran na Iraq, ambapo sasa Saddam Hussein anavuna damu kwa neema za Magharibi. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1980. Saddam Hussein aliivamia Iran, yeye mwenyewe alivamia kinyume na sheria za kimataifa, kinyume na mkataba wa Geneva, akawa akaivamia nchi hiyo. Dunia ilikuwa wapi kipindi hiko? Nchi hizo za Magharibi zilikuwa wapi kuzuia hili ama hata kukemea? Saddam Hussein alidai Iran ilivamia ardhi ya Iraq, lakini sababu halisi ilikuwa ni kudhibiti ushawishi wa mapinduzi wa Kiislamu wa Ayatollah Khomeini ndani ya Iraq, hasa miongoni mwa Waislamu wa Kishia ambao wanapatikana ndani ya nchi hiyo ya Iraq. Sasa vita hivi vilidumu kwa miaka 8, one of the bloodiest conflicts Middle East, moja ya vita ambavyo vilishuhudia umwagaji damu mkubwa sana na vimebaki hivyo kwenye rekodi na historia kwamba ni vita ambavyo vilikuwa hatari sana na vilikaa muda mrefu. Nchi za Magharibi pamoja na baadhi ya nchi za Kiarabu zilimsapoti kwa silaha, data za satelaiti na hata malighafi za kemikali, kwa sababu Iraq ilitumia gesi ya sumu. Pia hii ni kinyume na sheria za kimataifa. Narudia tena kwamba baadhi ya nchi za Kiarabu zilimsapoti. Unaweza ukaona haya matatizo ya nchi za Kiarabu hayajaanzia leo, yameanza zamani sana. Wao wenyewe wanakosa mshikamano. Unamsapoti Mwarabu amuue Mwarabu mwenzio. Kwa hiyo unaweza ukaona Waarabu pia ni sehemu ya matatizo yao wenyewe ambayo yamekuwa yanakabili kwa miaka mingi. Kwa hiyo Iran wakawa wametumia gesi ya sumu, na hii ni moja ya vitu ambavyo ni vibaya sana kuweza kuvifuatilia kwenye historia. Gesi za sumu hazitakiwi. Mara ya mwisho zimetumika kwa wingi ilikuwa ni kwenye vita vya pili vya dunia, lakini baada ya hapo hatukuona tena mpaka hapa Saddam Hussein ambapo alikuwa ametumia. Urusi na Ukraine sasa hivi wanatumia, lakini hawatumii hizi gesi za sumu ambazo ni silaha mbaya sana. Sasa gesi hii ya sumu ilileta vifo vya halaiki, lakini pia dunia ikawa imenyamaza. Wakati huo Saddam Hussein alikuwa mzuri kwao, aliwaokoa dhidi ya Iran, yani wao waliona anapigana vita yao, na kwa hiyo dhambi zake zilifichwa. Baada ya hapo Saddam Hussein akawa, baada ya kuwa kaishaanza, wanasema ukila nyama ya mtu basi huwezi ukaacha, siku nyingine utafanya tena hivyo. Kwa hiyo baada ya Saddam Hussein kuwa ameyafanya aliyoyafanya Iran, baada ya vita hiyo akaja akafanya uvamizi mwingine tena. Hapo ndipo wazungu wakaona kama anawapanda vichwa. Ulikuwa ni uvamizi gani huo? Saddam Hussein alifanya uvamizi wa Kuwait, na Saddam hapo ndipo sasa alipojifunga kitanzi shingoni, na huo ndio ukao mwanzo wa mwisho wake. Hii ilikuwa ni Agosti mwaka 1990. Saddam alivamia Kuwait. Alidai kwamba Kuwait ilikuwa inaiba mafuta ya Iraq kwa kutumia visima vya mpakani, na pia ilikuwa inaharibu uchumi wa Iran kwa kuzalisha mafuta mengi kupita kiasi. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kupoteza kila kitu. Pengine yeye alihisi angeweza kuichukua Kuwait na kuweza kushikilia mali ghafi hizo za mafuta na kuifanya Kuwait iwe kama kolonia ama iwe sehemu ya Iraq. Sasa hapo ndio mambo yalivyogeuka. Wale ambao walikuwa marafiki zake miaka michache iliyopita wakati anapigana na Iran wakageuka wakawa maadui. Marekani ikaanzisha Operation Desert Storm kwa lengo la kuiondoa Iraq kutoka ndani ya Kuwait. Hapo sasa jeshi la Saddam likawa limeanza kupondwa. Kilichofuatia hapo ikawa ni vikwazo vya kiuchumi, ambako vikwazo hivi hatukuona wakati wa vita vya Iraq na Iran. Hapo ndivyo vikwazo vikaanza. Lakini pia kama tunavyojua, matokeo ya vikwazo huwa ni matokeo kwa raia wa Iran. Lakini pia pakafatiwa na anguko la hadhi ya Iraq kimataifa. Saddam akaanza kuchukiwa, propaganda kali zikaanza kuenezwa dhidi yake, sio tu nje ya Iraq bali hata ndani ya Iraq propaganda zikaanza kuibuka. Maadui wa Saddam wakaanza kuibuka wengi sana, pengine yeye mwenyewe hakutegemea. Hapakuwa tena na ile Big G tam. Saddam Hussein alianza kuonekana sasa ni Big G chungu na ambayo haifai kwa mataifa ya Magharibi pamoja na yale ya Kiarabu ambayo mwanzo ndio alikuwa rafiki yao mkuu. Sasa ikaanzishwa ile operesheni ya kumwangusha rasmi Saddam Hussein baada ya kuwa ameshatolewa ndani ya Kuwait, majeshi yake yamerudi nchini Iraq. Sasa Saddam Hussein ndio anakuwa ile Big G ambayo imetemwa, ambapo mwaka 2003 Marekani na washirika wake walivamia Iraq wakidai kwamba Saddam Hussein alikuwa anamiliki silaha za maangamizi, kwa kirefu tunasema kama ni WMDs, Weapons of Mass Destructions, jambo ambalo halikuwahi kuthibitishwa mpaka leo hii. Na Marekani walifanya hivyo pia kinyume na sheria za kimataifa. Mkataba wa kimataifa wa Geneva hauruhusu nchi yoyote kuweza kuvamia nchi nyingine kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo hili pia ni miongoni mwa mifano ya namna ambavyo sheria za kimataifa ambazo nchi za magharibi wameziweka wenyewe wanazikiuka. Sasa operation ya uvamizi ikawa imeanza rasmi na Saddam akakimbia, akawa anajificha kwenye mashimo ya ardhini pamoja na nyumba za kificho. Saddam Hussein alisalitiwa na watu wa karibu na hatimaye akapatikana mnamo Disemba 13 mwaka 2003. Wengine huwa wanasema kwamba alisalitiwa pengine na mke wake. Wengine wamekuwa wanadai hivyo, ndio mke wake mwenyewe au kama sio mke wake basi ni watu wa karibu sana ambao ndio waliovujisha taarifa hizi nyeti na wakawa amekamatwa sehemu aliyokuwepo. Na hapo alikamatwa katika ile tunayosema Operation Red Dawn. Hiyo ndio operation iliyofanya Saddam Hussein akakamatwa. Na nikwambie tu kuna makala nyingine ambayo itakuja itaelezea ile Operation Desert Storm ambayo mwanzo ilipelekea majeshi ya Iraq kuweza kuondolewa nchini Kuwait pamoja na muunganiko wake na hiyo Operation Red Dawn ambayo ndio ilihusisha kukamatwa kwa Saddam Hussein.
Kwa hiyo ile bigiji ambayo mwanzo ilikuwa tamu ikawa imemegwa vipande. Akawa amekamatwa akiwa mchafu, mwenye ndevu zisizoangaliwa, huku akitembea bila viatu. Heshima yake yote ambayo alikuwa ameitegemea kwa muda mrefu ikawa imeyeyuka machoni pa dunia. Saddam Hussein hakuwa Saddam yule tena. Alionekana kama moja ya viongozi dhalili sana na moja ya watu dhalili sana kulikoni hata yule maskini wa kawaida tu anayeomba mitaani. Sasa baada ya kukamatwa, Saddam Hussein alifikishwa mahakamani miaka mitatu baadaye mnamo mwaka 2006 na akawa ameamuriwa kunyongwa kwa kuamuru mauaji ya Waislamu wa Kishia katika mji wa Dujail, kwa sababu pia Saddam Hussein yeye alikuwa anawachukia sana Washia, yani chuki ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Saddam Hussein alihukumiwa kunyongwa hadi kufa, na hiyo hukumu yake ilitekelezwa Disemba 30 mnamo mwaka 2006. Mbaya zaidi, siku ambayo Saddam alinyongwa ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Eid. Waislamu wengi wamechukulia kama hii ni moja ya udhalilishaji mkubwa na moja ya dharau kubwa kwa siku muhimu kama hiyo. Kwa hiyo Saddam akawa amenyongwa Disemba 30, siku ya Eid, lakini pia ikiwa imebaki muda mchache sana kuweza kufikia mwaka mpya wa 2007. Kabla ya kunyongwa, Saddam Hussein alisema kwa sauti ya ujasiri, "Mauti ni zawadi ya mashujaa." Saddam Hussein alikufa akiwa bado anaamini katika utawala wa chuma, akikanusha makosa yote ambayo alishtakiwa nayo. Sasa tuangalie hapo Saddam Hussein ameshanyongwa. Iraq bila Saddam imekuwaje? Ni ndoto au jinamizi? Wengi walihisi kwamba kaondoka Saddam Hussein, wengi waliota kwamba Iraq ingekuwa na amani, lakini mambo sivyo hivyo. Tunaweza kusema ni jinamizi kwa sababu baada ya kuanguka kwake Iraq haikuwahi kupata amani, bali ni machafuko juu ya machafuko, ugaidi wa vikundi vya ISIS, vita vya kimadhehebu kati ya Shia na Suni, lakini pamoja na rushwa, pamoja na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya nchi hiyo. Wengi walianza kuuliza, je, Saddam alikuwa bora kuliko haya yote? Wengine wakasema hapana, alikuwa katili, lakini angalau aliweka nidhamu. Lakini kwa wengine tunafahamu kwamba Saddam Hussein wao walikuwa wanamuona kama shujaa na ni mtoto wa kweli na ni mzalendo wa kweli wa nchi yake ya Iraq. Marekani akawa ameondoka bila kumaliza kazi, na hadi leo tunavyoongea Iraq bado inapambana kusimama. Mjiulize, kutokea mwaka 2003 mpaka leo hii ni miaka mingapi? Ni miaka zaidi ya 22. Huo tunaongelea ni umri wa mtoto, na hiyo 2003 ndio alipokamatwa. Bado operation zile hekaheka zilivyokuwa zimeanza mpaka anakuja kukamatwa. Unaweza kuona Iraq tangu muda huo mpaka kipindi hiki limekuwa ni taifa ambalo limebomonyoka, sio tena Iraq ile ambayo ilikuwa kipindi hiko. Bado unaweza ukajiuliza swali jingine kwamba je, Saddam alikuwa mwenda wazimu wa kisiasa au tu kiongozi ambaye aligeuzwa chombo cha kisiasa na nchi za Magharibi? Kwamba Saddam alitumikishwa kaachwa. Aliaminika kama kiongozi wa utulivu wa mkono wa chuma, ambapo mwisho wake Saddam Hussein uliandikwa na wale wale ambao ndio hao hao ambao walikuwa wamemtengeneza. Pamoja na hayo yote, baada ya Saddam kuwa ameuawa, Iraq ilionekana msururu wa makampuni ya kimagharibi ya uchimbaji mafuta ambayo yaliingia nchini humo na yakawa yamechimba na kuweza kuchukua mafuta mengi. Na kumbuka, watu wanapokuwa na vita, watu wanapokuwa hawana amani, huo ndio muda wa kuchimba, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kukaa na kuweza kuuliza. Huo ndio muda ambapo malighafi za nchi huwa zinatumika vibaya pasina manufaa ya wengi, kwa sababu hamna muda wa kukaa chini, hamna bunge linaloweza likakaa chini likajadiliana. Kwa hiyo tangu kipindi hiko Iraq mpaka leo hii hali imekuwa mbaya sana. Na hii hadithi ya Saddam Hussein ni onyo kwa viongozi wa dunia nzima kwamba nchi za magharibi hazina rafiki wa kudumu. Wenyewe siku zote wanaangalia zaidi maslahi yao. Pale ambako unakuwa haukai katika equation ama katika mahesabu ya maslahi yao, basi wewe huwa unatakiwa utolewe, na huwa hawasiti kufanya hivyo. Imekuwa hivyo siku zote. Wapo wengi sana ambao haya yamewakuta. Yamemkuta haya Colonel Muammar Gaddafi, ambaye na yeye kuna muda alikuwa anafanya urafiki na viongozi mbalimbali wa nchi za magharibi kama vile Nicolas Sarkozy wa Ufaransa, lakini nini kilimkuta? Sote tunafahamu kilichomkuta. Kulikuwepo kuna Mobutu Sese Seko wa Banga Kuku wa Zaire. Huyu alikuwa anasapotiwa na nchi za magharibi wakiona kwamba ndio silaha ya kuzuia ushawishi wa Jamhuri ya Usovieti ya Urusi barani Afrika na nchini Kongo kwa kipindi hiko. Lakini na yeye baada ya muda Usovieti ulipoanguka, wakawa wamemuona huyu hana maana, na kilichomkuta sote tunafahamu. Lakini wakati wao wanamsupport, tunajua Mobutu aliweza kufanya mambo mengi mabaya kiasi gani. Huo tu ni mfano wa wachache, lakini viongozi ambao mwanzo Wakati wana maslahi na nchi za magharibi walisapotiwa na nchi hizo hizo za magharibi na baadaye wakageukwa. Kwa hiyo ni mifano ambayo ni mingi sana. Bila shaka mwana SnS utakuwa umenufaika na makala haya kuhusiana na Saddam Hussein. Alikuwa ni nani, nini alichokifanya, mambo gani yaliyotokea mpaka ikampelekea Saddam Hussein mwisho wake ukawa ni kunyongwa. Nikumbushe tu unaweza ukanifollow katika akaunti yangu ya Instagram ya Chimasubi. Ukiandika Chimasubi hapo utanipata na unaweza ukanifollow. Lengo ni wewe uweze kuinteract na mimi moja kwa moja. Hiyo ndio njia nzuri ya wewe kuweza kufanya hivyo, ni follow, uweza kuinteract na mimi moja kwa moja. Lakini pia unaweza kufollow page yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti kwa updates mbalimbali. Asante sana kwa kuwa nami, tukutane tena katika makala nyingine.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.